Si unajua mixinda dakika 90 goli hili. Angalia kulia na kushoto ndakapunguka asema nani? Hili dakika 90. Ni mtu ambaye kwanza msikivu sana. Na ndio maana tuliwaambia. Mimi na watu nimekutana nao wengi sana. Kuna mtu anasema Tabu labda kwa sababu ya kitu fulani kitu fulani. Hivi nataka niwaulize kitu kimoja tu. Mimi nashindwa kwenda kumtafuta director yoyote akanifanyia kitu changu chochote.
Binafsi
Umeona swadata. Pili, nimekutana na yule mwamba umemwona mwenye last time.
yeah.
Nilikutana naye huko Mtama. Umeona eh? Vijijini alikuwa yuko mwembamba afu mweupe. Na ndo rangi ambazo nazipenda, lakini hakunishawishi mimi haka.
Mazito.
Hakunishawishi.
Mazito.
Mimi napenda napopataka. Sijui unaona vizuri. Kwa hiyo nilivyokuwa sehemu fulani, nilivyomwona huyu nikasema haina jinsi nitafanya. Nilivyotokea nikasema eti kisa ni cha kofia nini kuma mwili. Baba. Baba.
Sawa. Tabu ana marafiki wengi, wasanii ambao sio wasanii, waigizaji ambao sio waigizaji, lakini leo tumeona kama family party tu.
Yeah.
Sikuona rafiki msanii, sikuona rafiki mchekeshaji. Kwa nini?
Hatuwezi kufika kokote. Kwa hiyo lazima tusikilizane ndio tunafika safari. Hapa tulipofika tumesikilizana. Kwa hiyo tunatakiwa tusikilizane ndio tufike safari. Ikivunjika, family life bila itofiki, naitwa Tabu Mtingita.
Sawa. Kitu gani cha kwanza unakizingatia ukishika simu ya mumeo?
Sishikagi mimi, sitaki matatizo. Mimi sishiki, sijui password yake.
Umwamini?
Sio simwamini, sipendi tu hivyo vitu. Yaani walionianza, yani mpaka sasa hivi sishiki. Mwenyewe huyu hapa shahidi.
Brother, wewe unashikaga simu ya mkeo?
Sana.
Najua kila sehemu. Kila sehemu.
Sasa wewe ukishika kitu gani unakuwa unaangalia?
Mimi na focus kwenye kitu ambacho unachokifuata kwenye simu. Kwa sababu huwezi kuchukua simu alafu ujue unafanya nini. Nafanya kile ambacho nimekifocus kukifanya basi.
Kwa mfano ukikuta DM yangu au DM ya msanii yoyote anamtaka mke wako, reaction yako ya kwanza inakuwa gani huko?
DM ya
Inaweza ikawa DM yangu mimi au DM ya mtu mwingine ambaye anamtaka mke wako.
kamtumia yeye, hainihusu. Siwezi nikaingia kwenda kuangalia message zake, hazinihusu mimi. Wewe umemtumia yeye, atasoma yeye, sio. Yeah.
Waga na kushirikisha.
Ana roho ngumu.
No, siwezi nikaingia huko.
Wewe ana roho ngumu, anakutana nazo, I love you baby.
We, rudi, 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 rudi. Siwezi nikaingia kwenye DM wala kwenye message za normal text wala WhatsApp kuangalia message anachati na nani.
Ila napenda na roho ngumu.
Sifanyi hivyo vitu. Kwa sababu gani?
Anakufa kishahidi mume wangu.
Kwa sababu gani sasa? Sitaki tuachane.
Na umeona kazi? Ndio maana nimesema Gumbo anakufa kishahidi.
Unaona?
Anakufa kishahidi, ndio kufa kishahidi. Anakutana nazo nyingi tu, ila anawaangalia tu kwa sababu si anajua mimi nimefika. Ingia nimeingia mazima. Sitoki na post, yani nitapost, anakerekwa, ani block. Alafu mtu atukane, sifuti message inakangaa. Habari ndio hiyo.
Sawa, zungumza neno la mwisho kwa mashabiki wako ambao wanatarajia kuipokea Kiposongo au tayari washaipokea.
Kiposongo tumeitoa leo.
Kwa sasa hivi iko kwenye digital platform tayari.
Tayari kila kitu.
Okay.
Kwa hiyo waende kule Kiposongo ndio habari ya mjini. Mtajua humu kama Kiposongo kama ni nini, ngoma kali, ngoma nzuri. Ndugu yangu Kinata kafanya vizuri. Mimi sinaga kazi mbovu, mnanijuaga. Mwanamke ambaye ninajiamini, mwanamke ambaye ninajitambua. Wewe ukinichukia mimi shida zako tu, mimi sina shida na wewe.
Brother Gumbo, neno la mwisho kabisa nataka kusikia kutoka kwako.
Wanaonitukana nawapenda sana, waendelee kunitukana kwa sababu wananipa changamoto, afu mimi napenda changamoto ili zinijenge niwe imara zaidi. Yeah.
Changamoto zile mbogaga na kupikaga na pilipili nyingi unakula na ugali.
Na changamoto mimi na kwa hiyo endelee kunipima.
Bana, mimi naitwa Kendi Kalisi, tulikuwa kwenye birthday party ya dada yetu Mtingita, mmoja kati ya wachekeshaji imara kabisa, wachekeshaji nondo tunawafahamu kwenye tasnia yetu, wanafanya vizuri.
Okay, Databu, swali la mwisho bwana, swali la mwisho. Umekaa sawa? Okay, Databu, kwanza nikupe hongera. Yeah.
Have a nice day, my man.
Okay, poa, swali la mwisho. Okay, Databu, mimi nikupe hongera tena maana tushakupa hongera nyingi kwa kazi nzuri.
Asante, asante sana. Asante sana ndugu yangu.
Lakini kubwa zaidi tulikuwa tunataka tuzungumzie kitu ambacho huenda tulikisahau kwenye maswali yetu. Umekuwa karibu sana na watu wengi mastaa na umekuwa pia msaada mkubwa wa watu wengi sana kwenye kuwa support. Naona pia Director Gumbo shafanya kazi na watu wengi. Lakini kubwa sasa hivi watu wengi wamekuwa wakizungumza vitu tofauti sana hususan kwenye mahusiano ya wasanii mbalimbali. Mahusiano yenu nyinyi kuwa tofauti sana.
Kabisa.
Kwa nini mahusiano yenu unahisi yamekuwa tofauti sana na watu wengine?
Sisi hatutaki mambo mengi. Sisi tunaishi kawaida, yani kama anavyoishi mtu ambaye sio star. Ndio tunavyoishi sisi. Si unaona tuko Chamazi huko.
Watu waliokuja si unaona waliokuja. Yaani tuna enjoy wenyewe, afu tunaishi. Tuna enjoy afu tunaishi. Tuna enjoy afu tunaishi.
Okay.
Basi ndio hivyo tu.
Okay, brother yako Harmonize amekuwa na mahusiano ya mara kwa mara yakivunjika, na lakini tunaona sio mtu wa kukata tamaa, anaanzisha tena mahusiano mapya. Uliwahi kuwa mtu wa karibu kwake? Je, ulishafikia hatua kumshauri labda kwenye baadhi ya mahusiano yake?
Mimi mwenyewe kivunjika naanzisha mengine. Ndio tulivyo sisi wa Makonde, yani tukubali kushindwa. Yaani wewe nivunje niumize moyo wangu, nitatafuta sehemu nyingine nikapoe. Sisi tumezoea. Kwa hiyo roho akipoa, hiyo sio shida zangu. Mimi mwenyewe gumbo akinibwaga hapa au nimembwaga, natafuta chaka lingine, ndo maisha yalivyo. Na yeye atatafuta chaka lingine, ndo maisha yalivyo. Kwa nini tumemwili? Tumeshazoea. Alafu kwa nini kwamba mtu aseme huyu anatoka huko anaenda huko anatoka, inahusu nini? Angalia kazi zangu. Nachekesha, naimba, na kuburudisha. Maisha yangu ya mapenzi niache mwenyewe. Watu wanasema fuata maneno yako, usifuate matendo. Si unanielewa vizuri? Sio shida zetu.
Okay, sasa hivi watu wana connect dot sana. Harmonize hapa Esma Platnumz. Wanaona kama kuna dalili fulani hivi za mahusiano mapya kutoka kwa Harmonize kwenda kwa Esma. Ukiwa kama sister pia. Siku ukapigiwa simu na kakako Harmonize, bwana leo nakutambulisha rasmi Esma. Huyu hapa dada yetu Tabu Mtingita, na neno gani la kwako?
Sisi mawifi ni wanafiki. Anakoenda kaka ndo tunakokwenda, tunavyojifanya. Lakini tunaharibu. Sijui umeelewa vizuri. Mimi atakakokwenda Harmonize sio kwa Esma tu, hata akienda kwangu kwa Zuchu potelea mbali.
Wewe unabariki tu.
Yaani atakwenda kwa Zari, family life bila itofiki my wife.
Wewe unapokea.
Nifanyeje sasa? Ndo aliko upenda kaka. Wewe unataka kudoubt doubt kitu. Hivi unajua mapenzi yalivyo wewe? Hivi leo mimi ninavyojisikia raha, ninavyojisikia na enjoy. Kwa nini namwanika bibi yangu Director Gumbo? Kabisa na enjoy. Mwache kakangu enjoy. Kama Esma amepita pita naye. Kwanza ndo mimi na enjoy. Kama ni kweli bro ongeza, kama ni kweli ongeza, mimi nakujua. Umeenda jando bro, piga miuno. Kaka yake akuheshimu.